Mpe mkono, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana, mwambie hongera kwa kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru Baba. Tupige kofi moja kwa Baba basi kwa kunipa nafasi ya kusimama hapa kwa ajili ya kusema maneno ya Mungu. Amen. Kofi lingine tena basi. Jambo jingine, siku ya leo tumepata baraka nzuri ya kutembelewa na Firstborn jamani. Wangapi wanamkumbuka Firstborn? Nyoosha mkono anamkumbuka Firstborn. Amen. Wangapi hawamjui Firstborn wa hii kanisa? Kuwa mwaminifu, nyoosha juu. Amen. Leo tumepata baraka ya kutembelewa na Firstborn all the way from Mbeya. Tumpigie makofi Firstborn jamani. Atajitambulisha baadaye. Bwana asifiwe. Lakini kwa heshima yake, mzaliwa wa kwanza anakaa karibu na wazazi. Naomba apandishwe pale juu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Ashazu anamsogeza mtumishi pale juu, ninatamani tunakumbuka last week tulijifunza kuhusu nini? Wangapi tunakumbuka tulikopita wiki iliyopita? Taomba angalau volunteers wawili ili tuweze kuendelea. Linda karibu na wanaangalia chini wote. Bwana Yesu asifiwe. Ivoni karibu. Bwana asifiwe. Kwa dakika sekunde 20 20, kila mmoja atatuambia tulijifunza kuhusu nini kwa kifupi tu. Karibuni. Wiki iliyopita tulisema tuko katika msimu wa kutengeneza nini? Wangapi wanakumbuka? Tuko kwenye msimu wa kutengeneza nini? Hapana. Tuko katika msimu wa kulitengeneza kanisa. Bwana asifiwe. Lakini tukaanza kushughulikia swala gani kwanza? Moyo. So swala tuko kwenye msimu wa kushughulikia moyo. Tuko kwenye msimu wa kushughulikia nini? Kanisa. Ni wakati ambapo Mungu analitengeneza kanisa. Alafu Eric amekaa pale pale. Karibu Ivoni na Linda. Kwa sekunde 20 20 au 25. Karibuni basi jamani. Alafu eti naangalia notes. Haya, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuna amani. Amina. Kwa neema ya Mungu wiki iliyopita tulijifunza kwa habari ya moyo, tukapita tukaona kwamba adui akifanikiwa kuharibu moyo, basi amefanikiwa kuharibu kila kitu katika ulimwengu wa roho. Kuna baadhi ya vitabu tulipita, lakini tulisoma Mithali 4:23 inasema, linda sana moyo wako, maana ndiko zitokako chemchemi za nini? Za uzima. Kwa hiyo unapaswa kuulinda moyo wako, unapaswa yani katika vyote ulinde moyo wako, maana adui akiharibu moyo ameharibu kila kitu. Amen. Karibu Daivo.
Kofi la nguvu kwa yaani ukikosa siku moja kuja kanisani, umekosa. Bwana asifiwe. Wangapi hawakuja Jumapili? Utaniona baadaye. Karibu. Jamani, anapokuja hivyo mtu mpige basi makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na kama alivyosema madam, tuliangalia suala la moyo ambalo tukaona kwamba moyo ndo taswira ya mtu ambayo inabeba kila kitu kwenye utumishi na pamoja kwenye kiafya, ambapo kama alivyosema kwamba kuna vitu vingi alivyoviongelea. Na kuna pointi nyingine madam ulisema kwamba tuna shetani huwa anataka moyo ili kumfanya mtu ile career yake na kila kitu kwenye masuala ya spiritual asiweze kufanikiwa, either hiyo her destiny.
Na tukasema kwamba kuna namna gani ambavyo tutaweza kutekea moyo ili aone namna gani tutaweza nashindwa namna ya kuiweka, lakini namna gani ambavyo tunakulinda ule moyo ili usiweze kuwa attacked na vitu vingine. Tukaangalia kuna neno madam alilisema kwamba ni namna ya kusoma sana neno la Mungu, ambalo moyo lazima ujazwe na neno la Mungu sana kuliko mambo mengine ya nje. Na pia na lazima tuwe karibu na Mungu kupokea habari nzuri za Mungu. Amina.
Jamani, makofi. Humu ndani tunawahubiri. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu kama watu wanakumbuka, it means yale ambayo tulijifunza wamefanyia kazi. Bwana asifiwe. Siku ya leo tunaendelea katika msimu wa Mungu kulitengeneza kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama Mungu akitaka kutuvusha na kutupeleka katika hatua nyingine, ni lazima kwanza atutengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna maeneo fulani atuimarishe ili tuweze kufika kule alikokusudia. Na kwa sababu sasa hivi ni kipindi ambacho tutakuwa tunatembea katika msimu wa mafunzo mpaka tutakapohamia kule, kwa sababu tunajiandaa na msimu mpya. Kwa hiyo ni vizuri kila ambaye anakuja ibadani uwe umekuja na notebook na kalamu, kwa sababu tunaamini wote ni genius, tuna uwezo wa kuketi vitu vingi, lakini kuna wakati information zinaweza zikapotea. Kwa hiyo unaporudi kwenye kile ulichokiandika ni rahisi sana kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri sana kwenye msimu huu tukawa waaminifu kwenye hilo jambo, maana Baba alituagiza. Amen. Kwa hiyo tafuta tu eneo lolote, hata azima, na ambaye hana peni ninayo hapa, anaweza kuniazima, lakini tukaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna kitu kingine ambacho Mungu anataka kutufundisha juu ya kanisa analotaka alikute. Kwa kichwa chetu cha habari kinasema hivyo, kanisa ambalo Mungu analitaka alikute. Tunajua ipo siku ambayo Mungu atarudi, na atakaporudi kitu pekee anachokuja kukichukua ni kanisa. Lakini kuna vigezo na taratibu ambazo zitamfanya Mungu kulinyakua kanisa ama kuliacha kanisa. Na uzuri Mungu wetu ni mwaminifu, ametujulisha mambo yote. Kwa hiyo ni jukumu la kanisa aidha kufanya ili atakaporudi kudai alichokiacha tumeshakifanya, ama tuache kukifanya tulikuwa tunakijua, ili akirudi aweze kutuacha. Kwa hiyo katika kujikumbusha wajibu wa kanisa na jukumu la kanisa, ndio maana Roho Mtakatifu anatupitisha katika haya mafundisho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kanisa Mungu analotaka alikute ndicho tunachoenda kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa neema ya Mungu akitusaidia, kuna eneo fulani hapa mbele kidogo, dakika kadhaa mtamuomba Baba, kuna kitu atakuja kutupitisha kidogo. Kwa hiyo kuna collaboration. Leo kuna mafundisho ya collaboration. Kwa hiyo shetani akae chonjo. Huku baba huku, huku mama huku. Halo. Amen. Kwa hiyo kanisa kwanza ni mkusanyiko wa watu au waumini waliounganika kwa lengo la kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Kama tulivyo hapa, wote tumekusanyika, purpose yetu ni kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika Mathayo 18:20, leo nitasoma mwenyewe, nitaenda tu taratibu ili tuelewe. Bwana asifiwe. Kuna wakati ukikimbia kimbia, kuna pointi unaweza ukaziruka. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami Nipo hapo katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Huko ulikotoka, kuna wengine wametoka chuoni, nyumbani, kuna wengine wametoka kazini, wamewahi kuja hapa. Tulipokuja hapa, hatujaja kama kikundi fulani cha kikoba, lakini tulipokusanyika hapa pamoja, tumekuja kwa nia moja ya kumwabudu Mungu. Na popote tunapokusanyika kwa lengo la kumwabudu Mungu, yeye yupo katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usimuone Mungu yuko pale na nini ya nini nini, lakini yupo katikati yetu, kwa sababu maandiko yamesema Mungu ni roho. Bwana asifiwe. Nao wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu ni spirit, hatuwezi kumuona katika damu na nyama, lakini yupo katikati yetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo it means kwamba katika kusanyiko hili tulilopo hapa, tayari Mungu yupo. Anatambua kabisa katika ulimwengu wa roho kuna Eric, kuna Eda, kuna Derek, ambao hawa ni wacha Mungu wangu waliokusanyika kwa ajili yangu ili kuniabudu. Na wamekusanyika katika eneo fulani, lakini purpose kwa ajili yangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ujue kabisa hatua ulizotoka kule, sijui ni wapi, kila mtu katoka eneo lake. Mpaka kuna wengine wametoka all the way from Mbeya kuja tu Fun City. Bwana asifiwe. Lakini purpose kuja kumwabudu nani? Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila kanisa ambalo unaliona popote, jua kabisa kanisa kwanza sio jengo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa sio nini? Jengo. Twendeni tu pole pole, tutafika tunakoenda. Kanisa sio nini? Ila kanisa ni watu waliokusanyika kwa ajili ya kumwabudu nani? Mungu. Lakini hao watu waliokusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu, ili waweze kukutana na Mungu, kwa sababu Mungu ni roho, ni lazima kuwe na mfumo wa watu hao kukutana na nani? Na Mungu. Na njia hiyo pekee ya sisi kukutana na Mungu ni kwa njia ya nini? Madhabahu. Bwana asifiwe. Kwa njia ya nini? Madhabahu. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya madhabahu na nini? Na kanisa. Bwana asifiwe. Sisi hapa ni kanisa. Bwana asifiwe. Lakini kuna madhabahu ya Mungu aliye hai ambao linahudumia kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku zote tunapokuwa tumejikuta tuko katika madhabahu ya Peniel, tuwe na uhakika kwamba kabla ya misingi kuumbwa, Mungu alijua kwamba siku ya leo sisi tutakuwa tumekutanika hapa, na tutakuwa tumekutanika hapa kwa ajili ya shauri lake na sio kwa ajili ya shauri letu, kwa ajili ya kukutana na nani? Na Mungu. Na Mungu akajua kabisa katika eneo hili ni lazima ataiweka madhabahu kwa ajili ya kukutana na kanisa lake ambalo ndio sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo siku zote kwanza Mungu anavyowapenda watu, mfano katika eneo hili Mungu alijua kuna chuo cha City College kwa fundi baskeli, kuna wafanyabiashara, kuna wakazi, na akawapenda kwanza. Na alipowapenda akatamani kuweka madhabahu katika eneo lile, ili kwamba watu wa eneo lile, kanisa lake la eneo lile, aweze kukutana nao katika madhabahu ya mahali hapo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwanza kabisa nitamani tujue kwanza kuna tofauti kati ya madhabahu na nini? Madhabahu na nini? Na kanisa. Bwana asifiwe. Tunapokuja kuizungumzia Peniel, Peniel House of Worshipers ni madhabahu ambayo inajulikana katika ulimwengu wa roho, special kwa ajili ya kukutana na kanisa la Mungu la mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alipoichagua Peniel, Misingi hiyo alijua kabisa kwamba yupo mtu atakayemwamini kama kuhani wa kusimama katika ile nini? Katika nini? Madhabahu. Bwana asifiwe. Kwa Mungu alijua kabisa kutakuwa na madhabahu katika eneo la Mkokozi. Kutakuwa na madhabahu ambayo itaanzia kwa fundi baskeli itahamia Mkokozi. Na ninaowalenga kuna Linda, kuna Diana, kuna Eriki, kuna Dani, kuna 1 2 3. Hawa ni kanisa langu la mahali hapa. Lakini ninataka nijenge madhabahu ya kukutana na Linda, ya kukutana na Eriki, ya kukutana na Yvonne. Lakini kuhani atakayewaongoza watu hawa ni nani? Mungu akaangalia, akatafuta, akaenda Arusha, akaenda Kilimanjaro, akaenda Bukoba, mwisho akarudi Morogoro. Bwana asifiwe. Kutafuta tafuta, hivi mzee umezaliwa wapi? Mama wapi? Mjini. Mtoto wa City Center. Kwa hiyo Mungu akaangalia ni nani ambaye atamleta hapa. Akatafuta, akaona wapi? Morogoro. Akamuona mtumishi wake Daniel kwamba ana uwezo wa kuja kusimama katika eneo hili hapa. Bwana asifiwe. Just assume Morogoro kulivyo mbali na hapa. Kuna distance eh? Kwa hiyo Mungu amhamishe amlete hapa. Kuna michakato mingi ambayo alipita mpaka kufika hapa. Yeye ukimtafuta atakwambia. Lakini kumbe purposely ilikuwa ni kufika wapi? Ili akae kwenye nini? Kwenye nini? Kama nani? Kama kuhani. Wa mahali gani? Wa mahali gani? Wa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo mambo ya Mungu yalivyo, eh? Si ndio eh? Tunaona mambo ya Mungu yalivyo. Akamtoa Sara Moshi, ti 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 ti, aje hapa. Akamtoa mwingine, umetoka wapi binti yangu? Anayeangalia pembeni. Hivi ni mkoa gani ule ulikotoka? Mwanza. Hebu cheki. Bwana asifiwe. Linda mkoa gani? Iringa. Ivoni?
Mbeya na Mwanza.
Bena. Hivi muona ambavyo Mungu ametuconnect eh? Elisha. Eh? Mbeya. Yuzo. Eh? Arusha. Huyu ni jirani yangu. Bwana asifiwe. So muona ambavyo Mungu ametuconnect eh? Lakini kutuleta hapa purpose kwa ajili ya jambo moja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunavyoona mambo ya kimungu anavyoyatengeneza siku zote huwa yana sababu. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwa yana nini? Yana sababu. Eric ametoka kule sijui hivi ni wapi tena mwanangu? Iringa. Eric pia. Bwana asifiwe. Mungu ametukusanya kutoka mbali, lakini akatukusanya kutuleta wapi? Hapa, ili tuweze kulijenga kanisa la nani? Kanisa la nani? La Mungu. Na Mungu akaamua madhabahu ya hapa amchukue mtu kutoka sehemu fulani ambaye atamleta hapa kama kuhani wa kuihudumia hiyo madhabahu. Kwa hiyo tukija kwa haraka haraka, pole pole tu twende, tutaelewana. Tukija kwa haraka haraka, tunaona kabisa kumbe madhabahu ni mali ya nani? Madhabahu ni mali ya nani? Ni madhabahu ni mali ya nani? Ni wangapi wanasema madhabahu ni mali ya baba? Madhabahu ya Daniel Stanislaus. Wanyoshe mikono. Okay. Wanaosema kanisa la Dani wanyooshe mikono juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapokuja kuanza kiundani, Apostle Daniel na mke wake, Mungu aliwachagua kuweka kwenye nini? Madhabahu yake. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo Mungu yeye mwenyewe ndio aliyechagua ni wapi aweke nini? Madhabahu. Akamtafuta kuhani, akasema na kuhani, nataka madhabahu yangu hiyo sehemu fulani. Kwa hiyo wewe ndio utakayeenda kunijengea nini? Madhabahu, kwa lengo la kukutana na watu wangu, kwa lengo la kukutana na kanisa langu, kwa sababu hili kanisa mimi Mungu nina kazi nalo la kufanya nao katika eneo hili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo haraka haraka umeshaanza kupata picha kwamba kwa nini umekaa kwenye siti, eh? Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Nitatamani tusome Kumbukumbu la Torati 12, twende polepole, mstari wa 11. Sitatumia muda mrefu, wiki iliyopita mlilalamika. Nitatumia muda mfupi kwa msaada wa Mungu. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu nitakachoamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa za mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazoziweka kwa Bwana. Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu waume na wanawake, na Mlawi aliyemo mlangoni mwenu, kwa kuwa hana sehemu wala urithi kwenu. Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, bali katika mahali alipopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ni kuamuruyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona kumbe madhabahu ambayo Mungu anataka kukutana na watu wake, kwa sababu tunajua kwenye madhabahu vinafanyika vitu vingi, si ndio? Kuna sadaka zinatolewa, kuna kila kitu tunaelewa. Lakini kumbe cha kwanza, madhabahu inapowekwa mahali, purpose yake ni Mungu kukutana na watu wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na madhabahu unapoiona popote, sio mtu tu amekurupuka kutoka Morogoro akaja akapiga tu pale bati na nini, ingawa wapo wanaofanya hivyo, lakini madhabahu ya Mungu aliye hai ambaye anapitisha baraka zake, neema zake, miujiza yake, huwa ni yeye ndo anayechagua kwanza mahali na anamtafuta kuhani ambaye atakaa katika hiyo madhabahu, ambaye atatumika kama njia ya watu kuwasiliana na nani? Kuwasiliana na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kitu kinachoendelea hapa hivyo, madhabahu siku zote huwa na nguvu pale ambapo kanisa linafahamu wajibu wake mbele za Mungu wa hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wote tumekutana kutoka sehemu tofauti tofauti, si ndio? Kutoka sehemu tofauti tofauti. Yesu ametukusanya hapa, na uzuri yeye ni mwaminifu. Alipotusogeza katika kanisa, miongoni mwetu akatuteua. Kuna manabii humo, kuna walimu, kuna wainjilisti kina Kastori katikati yetu, kuna maapostles katikati yetu, kuna katikati yetu kuna nini? Wachungaji, mitume, apostles, wainjilisti na nini? Walimu. Yes, nimejisahau. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwalimu. Si umeona mambo yangu yanavyoenda polepole? Mimi ni mwalimu. Kwa hiyo Yesu alipotukusanya kama kanisa alikuwa na purpose ya kutuleta pamoja. Lakini lengo, kila mmoja wetu amempa kusudi la kuwepo kwenye hilo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Oh, sorry. Ya kuwepo kwenye hilo kanisa ili kuweza kuitumikia nini? Madhabahu. Bwana asifiwe. Yoyote ambaye unamuona huko ndani, Mungu amemtoa huko alikomtoa, Iringa, Lushoto, sijui Lindi, Bukoba. Aileen ametoka Lindi. Mungu akatukusanya wote akatuleta hapa. Alipotuleta hapa, kila mmoja akampa kitu ambacho atakitumia kwa ajili ya kulijenga kanisa la Mungu. Na akaachilia madhabahu katika eneo hili hili ambayo itatumika kwa ajili ya kutusaidia kuweza kutimiza yale makusudi ya Mungu ambayo Yesu alikuwa ametupa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho cha msingi kila mmoja ambacho anatakiwa kujua, uwepo wako katika nyumba hii ya Mungu, katika nyumba hii ya Mungu hujaja kwa bahati mbaya wala hujajileta. Umekuja kwa kusudi kabisa la Mungu aliye hai, na anajua uwepo wako katika eneo hili, na ana wajibu aliokupa katika eneo hili ambalo anajua kabisa kuletwa kwako hapa, yapo mambo ambayo yatatokea katika ufalme wa Mungu kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ehe. Hivyo kanisa lina wajibu wa kuamua ni namna gani hii madhabahu inaweza kutusaidia ama hii madhabahu inaweza kutuharibu, kulingana na jinsi ambavyo tutawajibika na kusimama kwa Mungu wa hii madhabahu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, mbona kama hili somo hamjalipenda?
Tumelipenda.
Eh? Eriki anacheka. Mbona kama hili somo la kutumika hamjalipenda? Au unataka tuanze na moyo? Moyo tulishashughulikia wiki iliyopita. Leo tunashughulika na swala la kazi. Bwana asifiwe. Maana Mungu anatupeleka kwenye kazi. Wewe kama tangu Jumatatu mpaka Jumamosi hujashughulikia moyo, unataka tena uanze kesho Jumatatu tena mpaka Jumamosi moyo huo huo, utatuchelewesha. Bwana asifiwe. Sasa hivi tunaanza mambo ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kanisa likafanye nini? Likafanye kazi. Kila mmoja aliyeko katika eneo hili, ninarudia tena, una wajibu ambao Mungu amekupa wa kutumika katika hii madhabahu. Chochote ambacho Mungu amekupa, kiwe ni kikubwa au kidogo, anakitambua katika ulimwengu wa roho kwamba ni jambo alilokupa kwa ajili ya kulijenga kanisa la nani? La Mungu. Watu wa Mungu, tuko hapa hatufiki hata sijui kama tunafika 60 kweli? Hatufiki. Lakini Taro, kwa nini kila siku tunajihubiria sisi sisi? Inamaanisha ni sisi ndio tunaohitaji tu kusikia Injili. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi tu tunaotaka kusikia Injili. Tujibizane. Ni sisi ndio tunahitaji kusikia Injili. Mungu alipotuleta hapa, alituleta kama kondoo katikati ya nini? Katikati ya nini? Tuende basi sauti. Katikati ya nini? Hivyo tuwe busara kama nini? Na wapole kama hua. Leo tuko kwenye darasa. Sasa hebu angalia kushoto na kulia kabla sijamkaribisha baba. Naomba ambaye unajua tangu Januari kuna jirani yako umemvua hapa kwenye ile kanisa, umemhamisha kutoka katika nguvu za giza, kutoka kwenye changamoto, kutoka kwenye kutokuamini, ukamleta kanisani. Na leo ni Mkristo hai. Nyosha mkono juu. Nyoosha kwa bidii, alafu ninyanyulie huyo mtu. Bwana asifiwe. Januari, nyie msije mkaniletea watu ambao tulifunga nao mwaka. Weli, watu wa mwaka jana sitaki. Huu ni mwaka mpya.
Asifiwe. Mwaka mpya. Okay. Agizo la Mungu juu ya kanisa alisema enendeni ulimwenguni mkafanyaje? Kwa kila kiumbe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe jukumu mojawapo la kanisa ni kufanyaje? Ni kufanyaje? Toa sauti basi. Kufanyaje? Kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa kuna wakati kumbe tunaweza tukakaa kanisani alafu tukajipima. Mimi niko hai ama ni mfu ninayetembea? Bwana asifiwe. Mimi ni hai au mfu niliye? Kwa sababu Mungu alikuleta hapa purposely kwa ajili ya kufanyaje? Kuhubiri Injili kwa kila. Sasa tunajipima. Hii Injili tunayohubiri, tunahubiriana sisi sisi kila siku ama tunahubiri kwa mataifa? Kuna agizo ambalo Yesu aliwaachia wanafunzi, lilikuwa linasemaje? Eric, mmoja anisaidie kusoma. Agizo ambalo Yesu aliwaachia wanafunzi linatoka katika mstari gani? Nisaidie Kastori au yoyote atakayepata. Yaani agizo la mwisho ambalo Yesu aliwaachia wanafunzi. Maana humu ndani sisi ni wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa Yesu. Nisaidie Eric Mike. Umelipata? Ehe. Mkawafanya wanafunzi Samaria, Yudea, hadi mwisho wa nchi.
Mathayo 28:19.
Toa sauti kidogo.
Mathayo 28:19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuna lile la Samaria, Yudea hata mwisho wa nchi. Linatoka wapi? Kastori tunalisemaga sana mimi na wewe.
Matendo.
Be?
Ni kuhusu Roho Mtakatifu, Matendo.
Matendo ngapi?
Matendo 1:8.
Matendo 1 ngapi?
1:8.
1:8. Nisaidie kusoma Eric.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Tuliambiwa tutakuwa mashahidi wa nani? Tutakuwa mashahidi wa nani? Mbona mnaangalia chini? Tutakuwa mashahidi wa nani? Wa Mungu. Yerusalemu, Samaria, Yudea hata mwisho wapi? Wa nchi. Cha kwanza sisi kama kanisa tutakuwa mashahidi wa Mungu kila mahali ambapo sisi Mungu ametuamini kutupa. Cha pili, tumepewa wajibu wa kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa nani? Kuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Na tunawafanyaje kuwa wanafunzi? Kwa ajili ya kwenda kuwahubiria Injili. Kwa kumbe purpose ya kanisa kwanza ni kuhakikisha lile eneo ambalo Mungu ametupanda, lile eneo ambalo Mungu ametupanda, tunatakiwa kuchipua, kukua na kuzaa matunda. Bwana asifiwe. Kanisa lisilozaa, kanisa lililotasa mbele za Mungu ni kanisa lililokufa. Bwana asifiwe. Kanisa lisilozaa, kanisa lisilo na matunda mbele za Mungu ni kanisa lililokufa. Sifa mojawapo ya kiumbe hai kinafanyaje? Kinafanyaje? Toa sauti sasa. Kinafanyaje? Kinakuwa. Kinazaliwa, kinafanyaje? Baadaye kinakuwa, si ndio?
Kanisa lisilozaa ni kanisa lililokufa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunajihubiria Injili sisi kwa sisi kila siku, kila mara, inatufaa nini? Ikiwa upande wa pili wa jengo kuna wenzetu ambao bado hawamjui Kristo. Namshukuru Mungu, kuna siku tulipata nafasi ya kwenda kushuhudia mitai hapa. Tulienda mimi, Kevin na Kastori. Vijana wangu, hali halisi mliikutaje? Kevin, tulikutaje hali halisi?
Ni tayari
Toa sauti wakusikie. Tulikutaje hali halisi?
Ni tayari tulikutana naye alafu
Watu wako kwenye vifungo vya giza tofauti na unavyodhani. Watu wako katika vifungo. Watu wako katika, yani ukifika mahali wewe mwenyewe unahisi yani kama unahitaji kuondoka haraka. Nyuma tu ya hili jengo hapo upande wa pili, hata sio mbali. Lakini tunataka kujikagua. What if Mungu akakutana na wewe Erika akakwambia nilikuweka kwa fundi baskeli, kwa nini hawa watu hawakukufikia? Una kitu gani cha kujibu? Niliambia wenzangu ile idara yangu wakawa hawataki. Kwa hiyo na mimi ikabidi tu nikae. Sasa Mungu tazama, nauli ilikuwa ni shida Bwana, lakini pia ni yani unaweza ukapeleka sababu mbele za Mungu ni nyingi zisizo na mashiko. Leo asubuhi baba aliniambia neno moja very challenge, lakini nikanipa kutafakari. Akaniambia, Mama Dan, jinsi unavyojua kazi yangu inavyonibana na muda wangu ambapo ninaubana kuweza kufanya kazi za Mungu, na huyu mtu yuko very busy. Yaani yuko busy. Mimi kuna siku tu niliendaga mara moja kwenye ofisi yake. Yaani simu kama Vodacom. Yaani utafikiri customer care. Yaani simu hii inaita ameacha hii. Huko nje sijui kuna nini, yaani ni shida. Akaniambia, kwa unavyoijua nafasi yangu, kazi yangu inavyonibana, kuna mtu gani ambaye anaweza kujitetea mbele za Mungu kwamba alishindwa kumtumikia Mungu kwa sababu alibanwa na kazi? Mimi nikabaki na muangalia, afu pia nikaanza kujitathmini na mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu naijua nafasi yake na ujua ubizi alionao. Kuna wakati anaweza kufika pale nyumbani hata hawaoni wote, akapita sha, lakini kwa sababu akili imefanyaje? Lakini unamwambia kwa nini usipumzike? Usiku unamkuta na matangazo, ibada, sijui nini, sijui kuna nini, apite heart of giving. Yaani unakuta ni mtu amechoka, lakini lazima afanye kitu ule ule usiku na muda mfupi anaupa. Kwa hiyo aliponiambia hivi, mtu anaweza kuwa na jambo gani la kujitetea mbele za Mungu? Kwamba kwa nini sikufanya hivi? Kwa nini nilishindwa kuvua watu? Kwa nini nilishindwa kumtumikia Mungu? Mungu alinipa position, akaniamini kuniweka kwenye hii nafasi. Kwani kwa nini sikufanya? Bwana Yesu asifiwe. Kwani kwa nini sikutumika kwa uaminifu? Kwani kwa nini sikuleta matokeo katika ufalme wa Mungu kwa hichi kitu ambacho Mungu ameniamini? Mungu ameleta msaada wa madhabahu, ambao madhabahu ndio inayotupa nguvu, ndio inayotupa instruction, ndio inayotusaidia, ndio inayotuwezesha. Ili sisi tunapopokea nguvu na instruction kutoka kwenye ile madhabahu, tunaenda huko katikati ya mbwa mwitu, tunaenda kukifanya kile ambacho Mungu amekiachilia kwetu. Sasa ile madhabahu inakuhudumia wewe tu, wewe tu, wewe tu. Yaani unakumbuka baba na mama na ndugu, mjomba, shangazi, mtoto wa mama mdogo. Lakini nyuma ya kisomo chako kuna watu wako katika vifungo vya giza ambavyo wewe ndio unayehusika kwenda kuwasaidia. Katika hili kanisa mimi ni shahidi na baadhi ya wenzangu mtakuwa ni shahidi. Miongoni mwa vitu ambavyo ukiita watu hawaji ni kushuhudia na maombi. Ni vitu ambavyo utaita na kubembeleza watu. Yaani unambembeleza mtu, oh, njoo basi tumuombe Mungu. Njoo Bwana, sasa si uje kumuomba Mungu wako, kuombea kazi ya Mungu.
Unabembelezwa kuliombea taifa ambalo unaishi. Unahitaji kuja kufuatwa. Baba awashe gari ya kufuata. Wajibu Mungu amekupa kumtumikia kwenye madhabahu. Unahitaji kubembelezwa. Upewe pesa. Na bado tunahitaji Mungu ajifunue, ajionekane, aonekane kwa namna tofauti kwenye maisha yetu. Alafu still bado tunahitaji kwenye mambo ya Mungu tubembelezwe. Na nipaka shida sana kupiga simu. Yaani ukianza kupiga simu, jese shughuli. Na mwingine akwambia siji kwa sababu sijaona simu ya mama, siendi. Siendi kwenye maombi mpaka mama anishtue. Huyu mtumishi amewekwa kama kuhani ambao sisi kanisa tunamsaidia, tunatembea naye katika kufanya mapenzi ya nani? Msikae kimya, hamjalipenda somo. Tusimpe kazi nzito mpaka ajute kumtumikia Mungu. Inauma. Bwana asifiwe. Mungu akikupanda mahali, it means amekuamini. Anakujua, anakufahamu kwamba unaweza kufanya. Na hicho alichokupanda ameachilia madhabahu ya kukuwezesha kufanya. Na ametupa na zawadi ya kuhani ambaye kuna nyakati anaingia mbele za Mungu kwa ajili yetu. Yaani saa 9 unagoroma krr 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 krr. Yeye yuko rika baba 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 sheke te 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 te. Uongo kweli? We krr. Hapo ni kiongozi kwenye idara fulani, krr saa 9. Krr saa 8. Na unahitaji kazi unayoifanya iwe na maana mbele za Mungu, iwe na matunda, istawi. Baba ataomba na kwanza ile ni madhabahu yao. Hivi mmeelewa eh? Hii madhabahu ni ya nani? Yvonne, tumeng'atwa mbu wiki hii. Tumekaa sana kule site mpaka usiku saa 2. Tunalinda vifaa. Mimi na yule mama pale. Tunapiga mbu hivi. Ukipiga huku amehamia huku. Tunalinda mabati. Ili asifanyaje? Yasiibiwe mpaka mlinzi aje. Bwana asifiwe. Tutambue thamani ya Mungu kila eneo ambalo Mungu ametupanda. Popote ambapo Mungu amekuweka, amekuamini. Tukija kutafakari, wakati Mungu anampaka Daudi mafuta, alikuwa Daudi ana umri gani? Wakati Mungu amemridhia Daudi, amempaka mafuta, alikuwa na miaka mingapi? Wote wanainama chini. Tusome Biblia. Tutaanza Mathayo kesho. Bwana asifiwe. Alikuwa na miaka 16. Dani una mingapi? Hebu simama. Yaani wakati Mungu anampaka Daudi mafuta, alikuwa kama Dani. Na alifanya, Biblia inasema alifanya aliyompe. Kwanza Mungu alipomdefine Daudi, alisema katikati ya hao unaowaona wana uwezo wa kivita, umri mkubwa, wanafaa kwa macho ya kupendeza, hawawezi kuyafanya ninayoyataka, lakini huyu atayafanya ninayoyataka. Alikuwa na umri kama nani? Kama unafikiri Mungu anachagua watu wazima, umejidanganya. Anamchagua aliye tayari. This boy can do wonders. Lakini kama akiwa nini? Tayari. Naweza kuwa na miaka 50 yangu hapa 52 na Mungu asifanye chochote na mimi. Kwa sababu ndani naonekana ni mtoto, lakini nje nimezeeka. Lakini ndani anaweza kuonekana ni mtoto nje, lakini ndani ni shujaa. Bwana asifiwe. Tukija Mfalme Uzia, yule naye Biblia inaelezea alifanya makuu sana katika Israeli. Uzia alikuwa na miaka 16 wakati anatawala Israeli, na Biblia inasema alifanya mambo makubwa mno kwa sababu roho ya Bwana ilikuwa juu yake. Kwa hiyo umri sio issue. Umri sio issue. Huna sababu ya kusema ufanye kitu cha Mungu alichokupanda ufanye. Unazidi kuifanya kazi ya Mungu kwa sababu ya mtu. Yaani sasa hivi ni kwanza na Eliza. Niache kufanya kazi kwa sababu ya Eliza. Yule ana mbingu ya kunipeleka. Wewe una mahali pa kuniweka mimi? Unaniweka wapi? Lakini Mungu akikuamini akakupanda mahali, maana ameona una uwezo. Na anapokuweka katika nafasi ile unayoiona ni ndogo, ukaifanya vizuri kwa uaminifu, ndipo anapokuvusha kukupeleka katika nafasi nyingine. Bwana asifiwe. Siku zote Mungu hawezi kukuinua tu, anakupeleka hatua kwa hatua. Tunaweza tukawa humu ndani tuna mitume, kuna manabii, kuna watu wakubwa humu ndani ambao mwisho wa siku unaanza kutafuta picha. Hivi nilipiga wapi picha na kastori? Yaani unaanza kutafuta Facebook, unaingia wapi? Unamkuta kumbe Kastori sasa hivi ni mwinjilisti wa kimataifa. Kina Daniel Kolenda. Kila siku namwambia. Bwana asifiwe. Lakini kumbe kuna kakitu tu Mungu alimpa tu kadogo. Unajua tusipuuzie mambo ya Mungu. Ukifikiri nimepewa tu na mwanadamu, huyu si mtu. Kwani hata baba si ni young tu, yaani mnamuona kachali fulani, huyu si tu yeye. Halo, mamlaka ya Mungu haichagui appearance. Bwana asifiwe. Ukijidanganya kwa appearance au kwa kumwangalia hivi mtu, umechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi nianze kudharau alichokibeba Derek kwa sababu chali chali yuko mwaka wa kwanza, ninachelewa. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu anamchagua amtakaye. Anampaka mafuta anayefanyaje? Anayemtaka. Na unatakiwa kuobey tu. Unatakiwa kutii tu. Bwana asifiwe. Yeah. Bwana asifiwe. Okay. Okay. Sawa. Kitu cha msingi ambacho natamani tukipitie, nitampa baba dakika 5. Jambo ambalo tunapaswa kulizingatia kama kanisa, kwanza ni kuiheshimu madhabahu inayokuhudumia. Tupige kofi moja. Nimesemaje? Toa sauti. Kuheshimu madhabahu inayokuhudumia. Mungu unayemheshimu, Mungu unayemnyenyekea, ndiye Mungu atakayejifunua kwako. Mungu unayemdharau na Mungu usiyemheshimu katu hawezi kujifunua kwako. Tunaweza wote tukawa kwenye madhabahu, lakini namna ambavyo Mungu atajifunua kwetu ni tofauti. Kuna wakati unaweza ukaona kuna mwenzako ameinuliwa ghafla tu pap, ukaanza kujiuliza hivi kuna namna gani? Lakini kumbe mwenzako anaijua thamani ya Mungu wa madhabahu anayotumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiongozi fulani wa idara ya madhabahu, kuna siku tulikuja hapa katikati ya wiki, tulikuta chupa za maji zimeachwa kule. Yaani mtu amekunywa afya akatupa kule hapa hivi. Kuna makaratasi ya biskuti nice, biskuti nice ile ya 200 eh? Tukaacha biskuti za nice, maganda ya pipi katika nyumba ya Mungu. Hivi unamjua Mungu anavyo. Kwanza juzi Eliza nimekuta anafanya usafi na bibi. Nikamwambia bibi leo atasema watu na baadaye atawasema. Bwana asifiwe. Seriously. Mungu usiyemheshimu hawezi kukuhudumia.
Mungu usiyemheshimu hawezi kufanyaje? Wala hawezi kujifunua kwako. Yaani unaweza kuona watu wanacheza mark time, lakini believe me kuna watu wanamuona Mungu hapa hapa. Kwenye hii. Yaani wako watu wanaokutana na nani? Na Mungu. Wako watu wanaobadilishwa, wako watu wanaoinuliwa, wako watu wanaopelekwa katika level zingine. Bwana asifiwe. Shida vitu tunaviangalia katika macho ya mwili. Na Mungu tunayesema tunampenda na kumheshimu, tunampenda na kumheshimu kwa maneno, lakini si kutoka ndani. Bwana asifiwe. Tuko katika wakati wa kulijenga nini? Tuko kwenye msimu wa kujenga nini? Kanisa. Mimi sitaki nifike mbinguni nikose kuona watoto wangu, nitaumia sana. Kwa hiyo natamani twende wote wapi? Haya. Bwana asifiwe. Wangapi wamelipenda somo? Amen. Kitu kingine, unapaswa kuheshimu viongozi wote waliowekwa wakfu kusimamia utendaji wowote katika madhabahu. Unajua madhabahu ni kitu cha kiroho, eh? Bwana asifiwe. Katika kanisa kuna watu Mungu atawaita mitume, kuna manabii, kuna walimu. Sasa mwenzako amepewa unabii, anakwambia neno la kinabii, unakataa kwa sababu tu unajua huyu niko sawa naye. Yaani tu Sara tulikuwa tunaimba naye hapa, anajifanya nabii. Bwana asifiwe. Tuheshimu nafasi ambazo Mungu amewapa watu ndani ya kanisa. Ukiheshimu nafasi ya mtu, umemheshimu Mungu. Yaani mimi sasa hivi Eric akiniambia mguu upande, naweka upande. Mguu sawa, naweka sawa. Ndio. Bwana asifiwe. Kwa sababu tu timu ya Asha imesema mama tutaamka saa 7. Nisema kwa sababu yaani mimi waniamshe saa 7 siamki. Yaani waniamshe. Mtu aliyewekwa mafuta ni mtu ambaye tayari anafahamika katika ulimwengu wa roho kwamba amepewa authority katika hiyo nafasi. Unatakiwa kuiheshimu. Kama ni ushers, heshimu mamlaka yake, kwa sababu tayari anajulikana katika ulimwengu wa roho. Kama ni kiongozi yoyote wa maombi, heshimu ile nafasi, kofia aliyopewa, kwa sababu ni Mungu aliyempanda katika eneo hilo. Kadiri utakavyoendelea kuheshimu vitu vya wengine, karama za wengine, huduma za wengine katika kanisa, ndivyo Mungu atakavyoweza kukuinua wewe katika huduma yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Kwa hiyo heshimu viongozi wote ambao wamewekwa wakfu. Mimi nikiamshwa, Linda ni kiongozi wa maombi au Eunice, nakaa hapo. Saa 9 mama amka. Kuna siku nilikuwa na usingizi, kina Eriko aliamsha saa 7, ilikuwa saa 8, saa 7 saa 8. Yaani ile siku nilikuwa nimechoka. Nikaingia online, alafu nikatoka. Nikaota niko online. Hiyo jinsi unajua moyo wangu uko na nini? Nikaa niko usingizini naota naomba nao, kumbe nimelala. Nilipokuwa nimechoka. Lakini kuna kitu usingizini kaniambia, wewe hauombi nao, wewe umelala, amka. Ile naamka nakuta watoto korika baba baba reke terete. Nikasema Mungu wangu, hey, Mungu, nikaingia online. Niliingia saa 7 dakika ngapi? Na dakika 40 ngapi? 47, bado dakika ngapi? 13. Maombi yaishi. Lakini nilifanyaje? Niliingia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuheshimu mamlaka, tuheshimu nafasi za watu ambazo Mungu amewapanda katika kanisa. Bwana asifiwe. Tujipigie kofi moja. Hiyo imeingia, eh? Amen. Kitu kingine, unatakiwa kuheshimu nafasi yoyote ambayo Mungu amekupanda katika madhabahu ili kuitumikia kwa moyo na kwa unyenyekevu. Bwana asifiwe. Unapaswa kuiheshimu madhabahu inayokulisha na inayokuhudumia kiroho, kuanzia namna unavyoihudumia, namna unavyoizungumzia, namna unavyoinyenyekea, namna unavyoiombea, Namna unavyoiwazia mema na namna unavyojitoa. Nimeeleza pointi ngapi hapo? Nimekimbia speed. Unapaswa kuheshimu madhabahu inayokulisha na kukuhudumia kiroho kwa namna, kuanzia namna unavyoihudumia wewe, namna unavyoizungumzia, namna unavyoinyenyekea, namna unavyoiombea, namna unavyoiwazia mema, namna unavyojitoa. Yaani mwingine anawaza tu hata ili bati katikati ya ibada idondoke tu bombwe tu na bati tuumie. Bwana asifiwe. Yaani mwingine anasema yaani hata hivi ile mbao hivi kama ikiachia hivi atakayepigwa sana ni nani pale? Yaani kuna mtu anawaza vurugu vurugu tu kwenye mbao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ehe. Namna unavyoiwazia mema, namna unavyotamani. Wangapi wamefika tunakohamia? Nyoosha kwa ujasiri. Bwana asifiwe. Fikeni. Bwana asifiwe. Pangeni kufika. Wewe ukifika siku unakuta mpaka tiles imetandikwa. Hivi utajisikiaje? Sitakuumiza eh? Yaani mpaka tiles imefanyaje? Imetandikwa. Kuna somo zuri ambalo liko katika Hagai. Hagai moja ngapi? Hagai 1:2. Bwana asifiwe. Samahani baba, kwa heshima yako na taadhima, na nyenyekea mtumishi wa Mungu. Ninaomba kwa dakika 2 uje utupitishe kwenye Hagai. Tumpigie makofi baba.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Uko vizuri? Wakati nimekaa pale kuna nyimbo nilikuwa nimeisikia inaimba, limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni, limeandikwaje, limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni. Haleluya. Lakini nasema jina langu limeandikwaje? Iko hivi, chochote unachokifanya Mungu anakirekodi. Hebu jaribu kupiga picha, mfano let's say sasa hivi mwisho wa dunia umetokea, alafu Mungu akafungua kitabu chako, ni kitu gani umefanya kwa ajili yake? Yaani kitu gani? Hebu jaribu kufikiria hata dakika moja. Let's say Mungu amefungua kitabu. Nakumbuka kuna siku moja Mungu kuna kitu huwa ananionyeshaga kazi ambayo nimefanya mpaka wakati huo. Kuna siku Mungu akanipa vision, nikaona kazi ambayo nimefanya, asilimia ya kazi ambayo nimeifanya. Na baadaye ndoto ikaja ikajirudia baada ya muda fulani, ikaonyesha hatua nyingine niliyosogea, alafu ikajirudia. Maana kile unachokifanya Mungu anakikaunti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati utafika Mungu atafungua pazia lako, atafungua kitabu chako, alafu atakuonyesha chochote ulichokifanya kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Hagai sura ya 2 mstari wa kwanza, ukisoma Hagai kama ukipata haraka haraka hapo. Okay, nimeipata. Haleluya. Ukisoma Hagai sura ya 2, sura ya kwanza ukianzia mstari wa 5 inasema, basi sasa Bwana majeshi asema hivi. Ukianzia mstari wa 3, ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Naye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Bwana Yesu asifiwe. So haya maandiko ukiangalia yanaonyesha uhusiano wa maisha ya watu na katika habari ya Mungu, kazi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ni wakati ambao walikuwa wana wa Israeli wanarudi kwa ajili ya kujenga madhabahu ya Bwana kule Jerusalem kupitia mtumishi wa Mungu Hagai, kina Zerubabeli, kina nani hao, kina Ezra, kina kuhani. Sasa watu walijisahau katika habari ya kazi ya Bwana. Lakini Mungu akatuma neno lake kwa mtumishi wake Hagai. Akaambia watu watafakari njia zao. Haleluya. Akawaambia kwamba watafakari njia zao, wakailete miti, wakaijenge nyumba ya Bwana. Alafu maandiko yanasema ili naye Mungu atukuzwe na Mungu ataifurahia. Sema Mungu ataifurahia. Maana yake ni nini? Kuna uhusiano mkubwa wa maisha unayofanya na wewe nafasi yako kwenye kazi ya Baba. Sio, unanielewa? Yaani kuna uhusiano mkubwa wa maisha yako yote na wewe kufanya kwako katika kazi ya Bwana, katika nyumba ya Bwana. Kuna vita vingine utashinda kwa sababu Mungu anaangalia kuna kitu umekifanya kwake. Kuna neema nyingine Mungu atakupa kwa sababu kuna kitu unafanya kwenye nyumba yake. Unajua kadri unavyomtumikia Mungu katika nafasi yoyote, iko neema ya Mungu kwa wewe kufanya kile kwa Bwana. Tuko pamoja? Yaani kuna vitu, kuna maeneo mengine hautoweza kupita kwa nguvu zako. Hautoweza kupita kwa eti kwa sababu una akili sana, kwa sababu umesoma sana. Ndio naweza nikasema mimi kuna wakati nimeenda shule, of course nimeenda shule, sio kana jisifu. Lakini kuna maeneo mengine siwezi kupita kama Mungu asiposimama na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maeneo mengine nimepita sio kwa sababu tumesoma, nimepita sio kwa sababu naomba sana, nimepita kwa sababu Mungu ameamua kusimama na mimi. Kwa hiyo kuna maeneo mengine katika maisha yako hauwezi kupita kama Mungu asiposimama na wewe. Na kitu kingine kitakachosababisha Mungu aweze kusimama na wewe ni wewe utakapojitoa kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Si tunamkumbuka Suleiman au tunamkumbuka Daudi? Daudi katika Biblia. Unajua hekalu lilijengwa na Suleiman, lakini Daudi alifanya kazi ya ziada. Maandiko yanasema Daudi alinunua kile kiwanja. Sawa? Tena kuna wakati yule nani jina lake Arauna akamwambia Bwana Daudi, mimi nitatoa hichi kiwanja kikafanye kazi ya Bwana bure. Daudi akasema, wewe siwezi kukubali wewe mimi kulipa hicho kiwanja kule, lazima nitoe gharama zangu, sadaka iniume kwa ajili ya baba yangu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba lazima kitu kinyume, lazima nifanye kitu kitakachogusa moyo wa Baba wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nini kilichotokea? Daudi alikuwa moyo wa Mungu. Unapozungumzia watu ambao walikuwa moyo wa Mungu, walikuwa ni marafiki wa Mungu, Daudi ni mmoja wapo, kwa sababu moyo wake aliuachilia kwa Bwana. Alikuwa yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo unapozungumzia habari ya kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu ni kitu cha muhimu sana na kitu ambacho hutakiwi kukikimbia. Unajua kuna wengine wanakimbia kazi ya Mungu, wanakimbia kumtumikia Mungu. No, usikimbie. Ngoja nikupe siri moja. Unapokimbia kufanya kazi ya Mungu, asante Roho Mtakatifu, maana yake unakimbia future yako, kesho yako unaikimbia mwenyewe. Yaani ushakimbia kazi ya Mungu, unakimbia kesho yako. Kwa sababu kesho yako hauwezi kufika bila Mungu. Kama unaweza kufika peke yako bila Mungu is fine, kimbia kazi ya Mungu. Lakini kama unajua bila Mungu wewe si kitu, bila Mungu wewe huwezi, jiambatanishe na yeye. Mimi kuna siku, kuna wakati wanasemaga Mungu, nisaidie niweze kufanya jambo litakofurahisha moyo wako. Na kuna wakati pia kwenye maisha yako jifanyie spiritual, mama yangu akitoa anapenda kusema hicho kitu, spiritual scanning. Yaani anza kujiskani, kujitafakari. Mwaka huu umeanza, mwaka huu mwaka 2026, ndio? Anza kufikiria 2025 nilifanya nini kwa Mungu kiasi kwamba hata mimi siku nikiwa nina kitu ninakitaka nitamwambia Mungu, hebu kumbuka hichi nilichofanya kwako. Alafu Mungu aseme kitu, oh mwanangu umefanya kitu, nitafanya hichi kwako. Umewahi kujifikiria? Yes, jifikirie kwamba Mungu, hebu jiskani kwamba nini nimefanya kwa Baba, kitu gani nimefanya kwa ajili yake, ili ikifikia siku kuna mara unafika umekwama. Unajua kuna wakati kwenye maisha, kuna wakati unaweza ukapita ukakwama kabisa, uone, yaani unaona tu giza, darkness, huoni chochote, hauoni tutokaje. Sasa unapofika wakati sasa, huo ndio wakati wa kumkumbusha Mungu yale uliyofanya kwake. Unamkumbuka nani? I think ni Ezekia. Ezekia sio Zekaria, I think Ezekia. Muda wake ulikuwa umefika. Nabii Isaya akaenda kumwambia Mungu, anasema andaa, saa yako imefika. Mungu anatoa roho yako. Jamaa akaenda ukutani, akamwambia Baba, kumbuka nilivyoenda kwa uaminifu. Kumbuka yale niliyofanya kwako.
Alafu Mungu akaangalia, akasema da, kweli nitakuongezea miaka 15. Maandiko yanasema aliongezewa miaka 15. So just imagine kwamba asingefanya vile vitu, nini ingetokea? Vijana wanasema imeisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo katika kitu ambacho unapaswa kufanya ni wewe kufanya kitu katika nyumba ya Bwana. Yaani isije kafia kipindi kwamba wewe unakuja kanisani tu na kurudi, unakuja unasikia na unakurudi. No, fanya kitu. Maandiko yanasema leteni miti, pandeni nami nitaifurahia hiyo nyumba. Fanya kitu Mungu afurahi. Hivi wewe Mungu anapofurahi kuna adui yote atakayefanya kitu kwako? Yaani just imagine umefanya kitu kimefurahisha moyo wa Mungu. Wewe unafikiri mtu atajitokeza kwako? Ajitokeze. Eti unapambana na habari ya masomo, anajitokeza kwenye masomo yako ili afight na wewe. Wakati wewe Mungu anakufurahia. Haiwezi kutokea. Ndio pale tunapokuja kwa Mungu anasema mtanyamaza kimya, mimi nitapigana vita yenu. Haleluya. Unapofanya kitu kwa Mungu, wewe unakuwa ni jicho la Mungu. Ndio maana akasema do not touch my anointing. Usimguse mpaka mafuta wangu. Mpaka mafuta wa Mungu ni upi? Ni yule ambaye amejikita, amejiconnect na Mungu, yupo tayari kufanya kwa ajili ya Mungu. Okay, cha mwisho. Huwezi ukasema unampenda Mungu kama bado hujajigharimu kwa Mungu. Chukua hiyo point. Yaani huwezi kusema unampenda Mungu bado haujaingia gharama kwa Mungu. Okay. Mfano, wanasema maneno mengi yafanyaje? Yafanyaje? Yaani huwezi ukasema kila siku Baba nakupenda, Bwana Yesu nakupenda, Bwana. Maandiko yanasema kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu hakuongea tu. Kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda, afu akasema nini? Hata akamtoa mwanawe pekee. Kwa hiyo huwezi kumpenda Mungu kama bado hauko tayari kujigharamikia au kuingia gharama kwa ajili ya Mungu unayempenda. Kipimo cha kujisikana na kujiona kama wewe tayari upo katika lile kundi la watu wanaompenda Mungu ni pale utakapokuwa tayari umejitoa kwa ajili yake yeye. Na kujitoa kupi ninapozungumzia? Kujitoa sio kulazimishwa kwa moyo wa kupenda. Moyo wa kupenda sio kusukuma sukuma. Sio kila siku na kuforce. No, kwa moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi tunamkumbuka Kornelio? Kornelio. Maandiko yanasema Kornelio alikuwa na tabia ya kutoa sadaka nyingi na kuomba. Kuna siku moja katika habari ya kutoa katika maombi yake ya kawaida, malaika akatokea akamwambia Kornelio, sadaka zako ulizotoa na maombi yako yamefanyika kumbukumbu mbele za Baba. Hivi fikiria, yaani mtu anatoa vya kutoa, anajitoa na ule mtu ukisoma theology sio kama alikuwa anamjua Mungu sana. Kawaida ndio maana baadaye akaenda akabatizwa na Paulo, si ndio? Lakini alikuwa anajitoa. Mimi napenda kusema kitu kimoja. Unaweza ukataka kwamba mimi sasa sifanyi kwa ajili ya Bwana. Kuna wakati Yesu alisema msiposifu hata mawe yatanisifu. Kuto kukataa kwako kufanya kazi ya Bwana haimaanishi kwamba kazi ya Bwana itasimama. Ngoja nikwambie kitu leo. Yaani nikisema kwamba mimi nazila sifanyi chochote haimaanishi kazi ya Mungu itasimama. Lakini kwa nini Mungu anataka ufanye? Mungu anataka ufanye ili yeye Mungu awe sehemu ya maisha yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna wakati hata ujenzi unaendelea. Mimi kuna watu wanachangia wengine ambao sio Christian, Islamic. Tena mashehe kabisa, ni watu ambao lakini anafanya kwa ajili ya Bwana. Mtumishi, unajenga madhabahu, usiwe na wasiwasi. Namba yako ipi napokea? Niambie namba ipi napokea. Niambie namba yake chap. Chap. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unataka kumuona Mungu akijifunua kwako, lazima uingie gharama. Na ndio maana Suleiman kabla wakati analiweka wakfu kama Mungu, maandiko anasema Suleiman alitoa sadaka zisizohesabika. Na alipotoa sadaka zisizohesabika, siku hiyo hiyo utukufu wa Mungu ulishuka, hakuna kuhani aliyeweza kusimama. Utukufu ule Asili yake ilikuwa ni namna walivyojiandaa kwa ajili ya kuweka wakfu ile madhabahu ya Bwana. Ni namna Suleimani alivyojitoa. Sio kama Suleimani alitoa kwa bidii. Alafu alipotoa akagusa moyo wa Baba. Mungu hakuona shida kushuka kwake. Mungu hakuona shida kujifunua kwao. Maandiko yanasema hakuna kuhani aliyesimama. Wote waliondoka chini kwa sababu the presence of God. Ili utembee na uwepo wa Mungu mkubwa kwenye maisha yako, lazima ujigharimu kwa ajili yake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nataka nikupe assignment leo. Hebu jiskane. Hebu anza kujichunguza the way unavyomtumikia Mungu, the way unavyompenda Mungu. Ni kweli unampenda Mungu? Ndio maana kuna maandiko anasema watu hao huniabudu kwa midomo, lakini mioyo yao haiko na mimi. So unaweza ukaworship, ukaabudu, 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 Mungu nakupenda. Yesu nakupenda umali yangu. Sasa unabulika mwenyewe. Sasa nakupenda. Sasa. Anakuambia leo kuna maombi saa 4, sasa kuna maombi. Nasikia usingizi nalala. Sasa nakupenda. Sasa. Sikiza, huwezi kusema unampenda Mungu kabla bado hujaingia gharama kwa ajili yake yeye. Haleluya. Unajua nakwambia kitu sio nakupa story, nakwambia kitu ambacho nime experience katika maisha yangu. Kwa namna ambavyo nilijitoa kwa Mungu, kwa namna ambavyo nilifanya kwa Mungu, Mungu hakuwahi kuniacha hata siku moja. Yaani kuna mara fulani ambapo mimi kwa akili zangu ndani nisingepita na leo usingeniona hivi. Kwa akili zangu, kwa kusoma kwangu nisingetoboa kama si Mungu kuweka mkono wake juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine unajua Mungu yuko fair sana, Mungu anatupenda sana. Na ni kwa sababu tu mkono wa Mungu upo kwetu muda wote, Mungu mkono wake upo kwetu. Lakini usiombe siku moja Mungu atoe mkono wake kwako. Ndio maana Daudi akasemaje? "E Bwana, niumbie moyo wangu safi, uifanye upya roho yangu." Akalisema usinitenge na uso wako, na Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Hakuwa tayari uso wa Mungu kae mbali naye. Hapo na maandiko mengine anasemaje? Mungu anaangalia duniani amuone mkamilifu ili yeye aweze kujionyesha kama yeye ni Mungu mwenye nguvu. Yaani kuna wakati Mungu, kuna watu anawaangalia ili ajionyeshe kama yeye ni Mungu mwenye nguvu. Sasa huyo mtu ni yupi? Yupi? Yaani kuna watu Mungu anawatafuta kwamba huyu mtu akiweza kufikia level fulani, yeye mwenyewe Mungu anaingia, alafu anajionyesha kama yeye ni Mungu, Mungu wa wote wenye mwili, Mungu mwenye nguvu. Ni yupi huyo? Sio anaenda kwa legelege, no. Ndio anasema ufalme wa Mungu unataka wenye nguvu. Sio anayekwenda legelege, yule aliyekubali kugharamikia kwa ajili ya Baba wa mbinguni. Anasema mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako, kwa nguvu zako, sijui kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Msinichukie lakini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu sana na Mungu yupo tayari kwa ajili ya kufuata na maisha yetu. Na Mungu yupo tayari kwa ajili ya kutupeleka sehemu nyingine. Lakini Mungu kuna watu anawaangalia. Kuna watu ambao ndio jicho la Mungu. Tamani kuwa jicho la Mungu kwenye maisha yako. Tamani kuwa jicho la Mungu. Ujifikirie umefanya nini kwa ajili yake? Ni gharama ipi uliingia kwa ajili ya Mungu? Hebu wakati unaweza kusema kwamba mimi leo na ratiba ya kula wiki hii, weekend hii na ratiba ya kula chips sijui nini, niende KFC. Lakini wiki hii Mungu mimi sitaenda KFC. Hii hela yako hii inaenda, kuna mtu najua kanisani mle yupo mtu najua Mungu anapitia mazingira magumu, hata nguo kila siku anavaa nguo moja. Hii hela baadaye nimekwenda KFC, nitaenda kumnunulia gauni, nitaenda kumnunulia suruali. Alafu Mungu akiangalia anasema kama huyu ameacha kwenda kufanya vile vya dunia akafanya kwa ajili yangu, ameniwakilisha mimi, huyu mimi nitamtajirisha kwa sababu najua ana moyo wa kutoa. Kwa hiyo nitampa zaidi ili watu wangu wengi wenye shida, huyu awe sababu kuwa baraka kwao. Ukitaka kubarikiwa, fanya kitu, kubali gharama. Kubali gharama kwa ajili ya Mungu, kubali gharama kwa ajili ya watu wa Mungu, kubali gharama kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mimi nakwambia hapa tuko hivi, baada ya muda mfupi hatutakuwa kama hivi jinsi tulivyo.
Unaweza ukaona inachelewa, usikate tamaa, endelea kufanya kwa ajili ya Baba. Inawezekana unapitia changamoto, unapitia maumivu, kama mama alivyosema, mwanadamu hajakuita, Mungu ndiye aliyekuita. Hata kama vita, kama wengine tungefuata maumivu, tungeacha kazi ya Mungu, tungebwaga manyanga muda mrefu sana. Tungeacha kazi ya Mungu. Unasikia tu habari baba, sijaja kwenye kanisani kwa sababu nimekwazwa na Eric amenikwaza. Kwa hiyo leo siendi kuhubiri kanisani. Mama Dana nenda mwenyewe, mimi nabaki nalala nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema ninakaza mwendo. Kwa hiyo kadiri hizo dhoruba sijui, kadiri makwazo yanavyozidi, na wewe unazidi kukaza mwendo. Unazidi kukaza mwendo ili kuweza kufika kule Mungu anapotaka wewe ufike. Ndio anasema duniani mnao dhiki, lakini jipeni moyo, maana mmeushinda ulimwengu huu. Pigie Bwana Yesu makofi. Derek, naomba niimbishe ule wimbo wa worship. Nifundishe kukuabudu. Derek, nataka Mtafute. Dani, naomba kinanda. Ha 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 ha. Shikamanda la bashita. Mtafute Derek mwite. Zito Ramos Kabadianda. Rikorana mashenda ya makataya. Heparana mandebo. Kifungua Ufunuo 21. Tunapoenda kuanza kuomba. Thank you Jesus. Zishorana makanda rabashiama. Hinda rabakotaya. Ukisoma Ufunuo 21:3 nasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi ikisema, tazama, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. So tunapokwenda kuomba, hebu tamani Mungu akaweke maskani yake kwako. Tamani Mungu akabadilishe moyo wako. Tamani kutembea na yeye. Anasema maskani yake mahali anapokaa ni kwa wanadamu. Amesema atakuwa pamoja nao, alafu ataenda atatembea nao. Kwa hiyo tunapokwenda kuworship, kuabudu, kama katika maombi, yeye nataka uconcentrate, nataka ufocus, nataka moyo wako muangalie Mungu. Yaani wewe abudu, muabudu Mungu, usimwangalie jirani yako. Yaani fanya ya kwako. Kuna kitu Mungu atafanya kwako this time. Wangapi wamenielewa? Umenielewa? Lakini kama kuna eneo umegundua kabisa kuna eneo haujafanya sawa, kuna eneo unajisikia deni. Unajua maandiko yanasema neno la Mungu ni upanga mkali. Inawezekana wakati neno la Mungu linapita kuna eneo limekuchoma. Mwambie Baba, help me Jesus, forgive me. Naomba unirehemu. Nisaidie nibadilike. Shikarana mandeza. Karadabade. So tukikwenda kusimama na kumwabudu Mungu. Yaani katika worship natamani moyo wako uconnect na Mungu. Uconnect moyo wako na Bwana. Zikarana mande jitalama handas kataya. Henda linganda jito yanda harana manda jitea. Zikondara baba baba shataya. Zindomona mazikataya.
Nifundishe kukuabudu, nataka kukujua. Nifundishe kukuabudu, nataka kukujua, ila maneno mazuri ya kusema sina, ila maneno mazuri ya kusema sina.